Kusema neno namna hiyo. Ehe. Wewe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Aha. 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 Aya.
Tuna mtaa hapa wa Mji Mwema. Huu mtaa wa Mji Mwema kama nilivyokwisha kutanguliza kumtambulisha Mkupi, Leonard Ethan Mkupi, mwenyekiti mstaafu. Tunaye Nuhu Mohamed Masasi. Huyu ndugu yetu pamoja na timu yake ya wajumbe wa serikali ya mtaa, tuna malengo mazito. Madarasa bado yanaendelea saizi kujengwa pale Sinai, lakini tuna mpango wa kuvunja baadhi ya madarasa ikiwezekana yote, shule ya zamani ya Mji Mwema. Lakini pia kazi iliyofanywa na Mkupi na timu yake ya wajumbe wa serikali ya mtaa, wameshalipia au tumeshalipia eneo tayari. Inatakiwa tuingie kwenye michango basi tuweze kupata fedha kutoka halmashauri na kwa wadau wengine, tuanze ujenzi mara moja shule nyingine ya msingi Msete. Wa kunisaidia hiyo shule ni Masasi na timu yake ya wajumbe wa serikali ya mtaa. Lakini sambamba na hilo, Hagafilo tuna eneo letu pale nyuma, tumeshaanza michakato yote imeshakwisha. Hivi kilichobakia ni kutangaziana, tuanze na yenyewe mara moja, watoto wetu waache kutembea umbali mrefu wa kwenda Mji Mwema na kwingineko. Niwaombe hii timu ya Mji Mwema, Nuhu Mohamed Masasi, niwaombe sana na wajumbe wote wa serikali ya mtaa, tarehe 27 tukawachague ili tutengeneze timu iliyonyooka kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu kwenye kata yetu na mtaa wetu.
Iwaka mwene. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam taala wa barakatuh.
Tumsifu Yesu Kristu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
CCM oye!
Oye!
Jamani, nipende kujitambulisha kwa majina, naitwa Nuhu Yusufu Mohamed Masasi. Mji Mwema ndio lango kuu kwa mkoa wa Njombe. Mji Mwema ndio makao makuu ya CCM mkoa, na unapopita hapo unataka kwenda mkoani kumuona Mwana Lupenza, lazima utapita njia hiyo. Kwa maana hiyo itakuwa ni aibu sana kwa mitaa hii miwili mkasimamisha wagombea ambao hawavai au hawana itikadi hii, itakuwa ni aibu. Lakini kitu kinachopendeza sana ni ule kule kutekeleza maadili ya uongozi. Tutekeleze miko ya uongozi. Wale wanaotupatia kura tuwaheshimu kubwa. Mimi na timu yangu, endapo mtatupatia ridhaa ya kuwa watawala katika mtaa wetu, tuna majukumu kama matatu makubwa. Jukumu la kwanza, jamani, hatuna ofisi ya mtaa, tumekuwa wapangaji, tuko kwenye jengo la shule. Uongo kweli?
Kweli.
Tufikie sasa hivi tumekuwa, tupate na sio ofisi yetu. Jingine jamani, watoto wetu wanatoka mbali. Wakati wanasoma kina Lupenza walikuwa wanatoka mbali, wanaenda kusoma Uwemba, na saizi hata wajukuu zetu tuwaridhishe hivyo hivyo. Kule Msete watoto wanatoka mbali sana, kuvuka barabara ni hatari sana. Tupate shule na imani kabisa ndani ya miaka 5 katika utawala wetu, haya malengo yetu makubwa matatu hapa Hagafilo, tupambane. Wenzangu wameshasema tupate shule, watoto nao wanatoka mbali. Hebu tufikirie wakati ule wa mvua, wanaotuonea huruma wako wanaojimudu kuweza kupanda haisi au bajaji, lakini kuna wengine tena hawezi, watoto wengine waoga. Tuwahurumie wajukuu zetu jamani, na imani kabisa kwa ushirikiano wa timu hii nilionayo, Mheshimiwa diwani, mbunge, walai hivi vitu tunavyoahidi tunahakikisha kwamba tutavitekeleza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutekeleze. Na imani pia kutakuwa kuna mambo mengine ambayo yanajiongeza. Tuna barabara zetu za mitaani nazo itabidi zifunguliwe, na imani kwa ushirikiano wa Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, hao watu wa TARURA watatufikia kabisa, watatufungulia hizi barabara. Kwani maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Pale tunapowakumbusha ni imani kabisa na wao utekelezaji unakuwa ni rahisi sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana jamani, naombeni kura zenu.
Na waombeni kura zenu. Asanteni sana.
Furahi sana, ninatamani sana, nina kiu sana kuwatumikia wana Mji Mwema. Yaani sijui niseme nini, lakini itoshe kusema kwamba nimesikia na nimeona na ninaendelea kuona kazi ambazo zinafanywa na zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu mgombea Mzee Nuhu Masasi nitaungana naye kuhakikisha kwamba pale ambapo kaka yangu Mheshimiwa Leonard Mkupi ameacha, basi sisi tutapaendeleza, na ikiwa kuna jambo lolote basi tutaendelea kumhitaji. CCM hoye!
Oe, piga makofi namna hiyo.
Chama cha Mapinduzi!
Wow, piga makofi na vigelegele namna hiyo.
Hoye!
Oe.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Asante sana. Kwa majina naitwa Julius George Lupenza, ni mzaliwa wa mtaa wa Lunyanywi, ninaishi hapo. CCM safi!
Safi kabisa.
Nimekuja kwenu Watanzania wenzangu, wana Lunyanywi, kuomba kura mnichague mtoto wenu,
Hapo makofi basi ya mayo, eh? Mnataka nini tena ya?
kwa kuwa wahenga walisema mtu chake. Mmezaa mtoto, amekuwa mtu mzima, sasa anataka kuwatumikia. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Wajumbe wanatosha?
Wanatosha kabisa.
Jamani, CCM si chama cha kukurupuka. Ukiona wameleta wagombea, wachagueni. Wamepimwa, wana kila kamati. Mimi nikileta mchezo nakalishwa mara moja, lakini najua changamoto ya mtaa wa Lunyanywi, naijua vizuri sana. Ndugu waheshimiwa mabalozi, mnanijua vizuri sana, na mimi naahidi heshima zote ndugu mabalozi, kupitia Chama cha Mapinduzi mtapewa.
Jamani, yani hata makofi ndio mmekaa namna hiyo? Ah.
Kwa hiyo kwa timu nzima, unajua unapotaja mabalozi ndio bebiungu mwana.
Ende nzao mwana mama.
Kwa hiyo hatuwezi kuwasahau. Kijana wenu niko na akili timamu, najua ujenzi wa Chama cha Mapinduzi kina msingi imara sana. Sasa Chama cha Mapinduzi kimenituma, kimesema Lunyanywi kuna maendeleo ambayo yameachwa na mzee wetu Lupenza ameachia njiani kwa sababu muda wake umekwisha. Sasa nimetumwa kuendeleza nikishirikiana na wananchi wa mtaa wa Lunyanywi, ikiwemo shule ya msingi. Wananchi tumejenga, tumefikia mahali, lakini serikali nayo imefanya juhudi kubwa kupitia diwani wetu Mahenge, amepiga kazi sana, tukishirikiana pamoja. Mimi nawaahidi mkinichagua, shule ile itakwisha.
Yes. Ehe.
Shule ya Lunyanywi itakwisha kabisa na watoto watasoma.
Au sio?
Nitahamasisha njia ile pale juu kuvukia kule shuleni pale ijengwe daraja mara moja.
Hii imeenda.
Nitahamasisha,
Hii imeenda kabisa.
nitamwambia diwani wangu Mahenge kwamba ni lazima tutekeleze yale tulio waahidi wananchi. Na mimi mnanijua, ni kijana mahiri, ni kijana jasiri. Nitakwenda ofisi kwa ofisi. Sisi mmeweka utaratibu mzuri, mkuu wa wilaya yupo, ardhi na viongozi wamekuja kukaa hapa, kwa hiyo watatusikiliza.
Ndio, safi kabisa.
Nani mwingine mkimchagua anaweza kufanya haya? Ndugu zangu, ndili mwana ndili mdimi ndinyila nina mbio. Kwa hiyo nichagueni bila shaka tarehe 27, vijana wangu, mabalozi, vijana wa miaka 18, tujenge nchi kwa pamoja.
Ile kwa mheshimiwa namna hiyo.
Mtamleteni Mheshimiwa Lupenza, ndio atakayempa connection vizuri.
Ehe.
Na Mji Mwema ninaomba mleteni Masasi, ndio atakayempa connection vizuri Mheshimiwa diwani.
Ehe. Yeah.
Ndugu zanguni, baada ya hapo mtakuta maendeleo kwenye mitaa yenu inamwagika.
Sasa hivi tunapata shule ya Msete wakati huu ndugu yetu Mkupi akiwa kazini. Ni Chama cha Mapinduzi kimefanya haya yote makubwa. Sasa kwa nini tuwe na wasiwasi watu wa Magafilo? Kwa nini tuwe na wasiwasi watu wa Lunyanywi?
Na chama hiki ambacho kiko tayari kuwatumikia wananchi. Watu hawa wote waliokuja hapa mbele, watumeni, watatumika. CCM oye! Hebu wapigieni makofi. Tarehe 27 asubuhi mapema, mwambie na jirani yako, kama na mpangaji mwambie, mpangaji mwenzio mwambie asikose kura. Ni haki yake ya msingi, kwa sababu taifa letu hili huwezi ukasema mnafanya bila kupata kura. Kura viongozi watatusimamia sisi na kutuongoza.